Mikono yako juu, mtoto wa Mungu. Naona watu wakifunguliwa kwenye madhabahu za kuzimu, Bwana akijitambulisha juu ya maisha yako, Bwana akiachilia neema juu ya maisha yako. Kama tuliwahi fanya maombi, naomba leo uone haya ni ya tofauti. Bwana akijitambulisha, hakuna ugonjwa utabaki, hakuna uchawi wala uganga utabaki. Kuna watu maisha yao wataheshimika, na hata waliokudharau watakuheshimu, maana Bwana amejitambulisha. Inua mikono yako juu. Naomba walimu watoto, kaeni na watoto vizuri, na wao wafuatishe venye inaendelea huku. Unaweza fumba macho yako ukatulia kwenye uwepo wa Mungu, ukatulia kwenye uwepo wa Mungu. Naomba leo, siku ya leo, uone ni ya tofauti kwako. Tamani, tamani kutambulishwa na Bwana. Kuna mtu anajiandaa nini kitatokea? Si kutokea kwa mwingine. Tamani kitokee kwako, tamani kitokee kwako. Baba. Kuna mahali kwenye ofisi unafanya kazi, watu wakupendi kwa sababu Bwana hajakutambulisha. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Nahitaji kila mmoja mwamini Mungu kwa viwango vya juu, awe katika uwepo wa Mungu. Mungu wetu anatawala mbinguni na duniani. Ni jambo ndogo sana kuinua maisha yako na kukubariki. Ni jambo ndogo sana kusema na watesi wako. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Oh. Oh. Nguvu isiyokuwa ya kawaida ikishuka kwa kila moja. Vikwa nguvu, badilishiwa maisha. Vikwa nguvu, badilishiwa maisha. Hey, Yesu. Yesu wewe unatawala mbinguni na duniani. You are the King of Kings. Hey, Baba, Roho wa Bwana furika, furika, furika ukajaza. Tambulisha watoto wako. Yes, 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 yes. Hiyo nguvu inashuka. Yes, hiyo nguvu inashuka. Rinda moko, rinda moko, rinda rabakaria santa rabako, rinda moko santa rabakaria, renda rebokoria, rinda mokoria santa rabakaria, rinda mokoria santa rabakaria. Rinda mokoria santa rabakaria, rinda mokoria santa rabakaria, rinda mokoria santa rabakaria. Jambo letu ni moja tu, kutambulishwa na Mungu. Ofisi unafanya kazi, watawala wa kuzimu wamekamata afya yako. Kuna watu wa karibu na wewe, unaona wanaonewa, unaona wanaonewa, hauna namna ya kuwasaidia. Unaona wanaonewa, hauna namna ya kuwasaidia. Unaona kwenye maisha yako uonevu, hauna namna ya kujisaidia. Kuna wakati unaumia hata kwa ajili ya kazi ya Mungu, hauna namna ya kufanya, maana adui ametawala maisha yako. Adui amekuweka kwenye gereza kama vile Paulo na Sila walivyowekwa, lakini sasa Bwana anajitambulisha. Rinda sakariboko rende mokoria sandarabakaria rende mokoria sandarabakaria risataramokoria sandarabakaria rinda sareke borizima risandarabokoria risantarabakaria. Roho wa Bwana ukajae mahali hapa. Roho wa Bwana ukajae mahali hapa. Naona bendera nyeupe, naona kila mmoja akishika bendera kwa mkono wake. Kuna bendera nyeupe, kila mmoja akishika hiyo bendera kwa mkono wake. Jua kupokea nguvu ya Mungu, jua kupokea nguvu ya Mungu, jua kujazwa nguvu ya Mungu, jua kupokea nguvu ya Mungu. Maana ukipokea hiyo nguvu, vifungo vitaondoka vyenyewe. Maana Paulo na Sila pia walikuwa kwenye ibada, tena walikuwa kwenye maumivu. Kama wewe leo vile uko na maumivu ya madeni, maumivu ya magonjwa, maumivu ya maisha magumu, maumivu ya mateso, maumivu kwa ajili ya watu. Kesi imekuwa nyingi, kesi imekuwa nyingi. Wengine wameingia mpaka kwenye madhabahu, kwenye masinagogi ya kuzimu.
Wengine wameingia kwenye madhabahu ya Illuminati, wengine wameingia kwenye madhabahu ya giza, wengine wamekuwa na vifungo wakafungwa tena. Orisa tarinda sareka borisima ripa, hiyo nguvu ishuke Baba, saa ifike Baba, wakati na majira uwe huu Baba, wa kila mmoja kutoka kwenye vifungo vya maisha yake, kila mmoja kutoka kwenye vifungo vya mateso. Tamani wako uwe wazi, moyo wako uwe wazi. Umeletwa, maisha ni magumu, achana na vile kenye imekuleta. Moyo wako uwe wazi, maana hakuna mwanadamu atakutatulia tatizo uliokuwa nalo. Hata mimi siwezi kukutatulia tatizo uliokuwa nalo. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Tuite Mungu atutatulie. Hiyo nguvu ndiyo itatutatulia. Kuna roho zingine zitatoka hata bila kukemewa, maana nguvu inashuka, na hiyo nguvu haiangalii wewe ni wa kike, haiangalii wewe ni wa kiume, haiangalii wewe ni binti, haiangalii wewe ni mkaka, haiangalii wewe ni nani, inashuka kwa nafsi iliyokubali. Kata yale mateso ya muda mrefu. Kuna mwingine ameomba, anatamani akuwe viwango vya juu vya kiroho, anatamani awe na macho ya rohoni, anatamani awe mtumishi mkubwa, anatamani awe kwenye uwepo wa Mungu. Nguvu ya Mungu yupo. Mungu hayuko mbali, yuko karibu na sisi. Namna ya kupokea, nahitaji moyo wako ufungue ili upokee. Nahitaji moyo wako ufungue ili upokee. Ile huyo. Tamani. Tamani, yes. Tamani. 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 Hiyo nguvu ifurike, ifurike, Roho wa Bwana furika. Furika, furika, na achilia nguvu ya utambulisho wa kimungu, utambulisho wa kimungu, utambulisho wa kimungu, utambulisho wa kimungu, utambulisho wa kimungu kwenye huduma hii. Na achilia utambulisho wa kimungu kwa jina la Yesu. Wale waliojiconnect na madhabahu, na achilia hiyo nguvu ndani yao kwa jina la Yesu. Tamani, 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 tamani. Kuna roho zinaondoka, kuna falme zinaondoka, kuna mamlaka inaondoka. Watumishi kuweni makini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tamani, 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 tamani. Vikwa, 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 vikwa. Eh Baba, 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 Baba. Eh Baba, eh Baba, naona ujazo wa ajabu ndani ya watu, naona ujazo wa ajabu ndani ya watu, naona ujazo wa ajabu ndani ya watu. Na vile anavyojazwa ndivyo watesi wanavyoteseka, vile anavyojazwa ndivyo watesi wanavyoteseka. Orisata orinda sareka porozema ripa rinda sa reka po ruzema. Roho wa Bwana shuka Baba, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka. Eh Baba, eh Baba, kwa nini watu wako wa karibu wateseke? Kwa nini ukubali kuwa kwenye gereza? Kwa nini uridhike na hali ya kuwa gerezani? Kwani wao walifanya nini? Walifanya nini? Si walimwomba Mungu akashuka? Ita, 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 ashuke kwako. Ita misingi itikisike. Sijaona ile kiwango. Kuna kiwango ninahitaji, kuna kiwango ninahitaji Baba, naomba fufua, vuvia hicho kiwango Baba, hata kwa watu saba, hata kwa watu saba hapa Baba, vuvia hicho kiwango, vuvia, vuvia uvuvio wa Roho wa Mungu, uvuvio wa Roho wa Mungu, uvuvio wa Roho wa Mungu. Kile kilitendeka kwa ile gereza ambao waliwekwa Paulo na Sila, ninaomba itendeke kwa watoto wako hawa Bwana, naomba itendeke. Ita, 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 oh, ita, ita Bwana, ita, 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 ita. Hiyo Misingi inatikisika, ita, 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 nguvu inashuka, ita, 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 nguvu inashuka, ita, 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 hiyo nguvu inafurika, inafurika, inaondoa magonjwa, mateso, maumivu, ita, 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 hiyo nguvu, hiyo nguvu inashuka, inashuka, inashuka. Wengine watapokea, itaanza na kwenye miguu, itapanda juu. Wengine itaanza kwenye mikono, wengine itaanza kwenye mikono, wengine itafurika ndani yao, wengine itafurika ndani yao. Ita, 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 ita hiyo nguvu, ita hiyo nguvu, ita hiyo nguvu ya Mungu, ita hiyo nguvu. Roho wa Bwana furika, Roho wa Bwana furika, ujae, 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 ujae kama siku ya Pentekoste, ujae, ujae, Holy Spirit, ujae, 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 ujae ndani ya nyumba hii Baba, ujae hata kule kwenye gereza ulijaa, kwenye gereza ambayo aliwekwa Paulo na Sila ulijaa. Naomba Baba, jaa mahali hapa, tawala, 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 ita Baba, ita Baba, shuka, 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 shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, shuka, shuka Baba. Anajazwa na nguvu, anajazwa na nguvu popote pale ulipo. Pengine yuko nchi za nje, anajazwa na nguvu. Popote unasikia sauti hii, popote unasikia sauti hii, hiyo neema ya kutawala mahali utakapokuwepo unatawala, unatawala popote unasikia sauti hii, kwenye mkoa wowote, popote pale unanisikia, unatawala. Naachilia neema ya kutawala, neema ya kutawala. Bwana akakutambulishe wewe na mji wako, Bwana akakutambulishe wewe na mji wako. Nimetamka baraka kwenye maisha yako, baraka kwenye nyumba yako, popote pale upo, popote pale upo, unaposikia hii sauti, nguvu ikafurike wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako, hautaonewa, hautateswa, nguvu ya Bwana ikafurike. Nimeachilia neema ya kuheshimishwa na Bwana. Popote utaenda, Mungu wako atakutambulisha, Mungu wako atakuinua na kukuheshimisha kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Naomba Baba, neema hii waliopokea watoto wako hapa ikadumu kwenye maisha yao, ikaonekane manyumbani, ikaonekane wakiwa mjini, ikaonekane wakiwa mashambani, ikaonekane wakiwa kwenye biashara, ikaonekane wakiwa wanatembea, ikaonekane wakiwa kwenye maofisi yao wakiwa wanafanya kazi. Hii neema iliyoonekana kwenye mkutano huu ikaonekane Bwana, na kwa yoyote atakayesikia hii sauti Bwana, neema ikaonekane kwake kwa jina la Yesu Kristo. Maana ulisema si kwa ajili ya walioko hapa ndani, na pia na kwa ajili ya walioko nje na hapa. Baba, popote yupo mwana wa uwezo wa Bwana, mtoto wa madhabahu hii, hii neema ikaonekane kwenye maisha yake, na ushuhuda ukamiminike, na ushuhuda ukafika mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi.